Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuwa wamiliki wengi wa mahoteli ya kitalii wanatumia wanafunzi waliopo kwenye mafunzo ya vitendo kufanya kazi za kuhudumia watalii na baada ya muda huo hawaajiriwi. Mchezo huu unapelekea ukosefu wa ajira kwa wahitimu kwa muda mrefu na kukosesha serikali mapato. Je, serikali ina mkakati gani wa kutatua tatizo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Risala Kabongo kama ifuatavyo. Kwanza nichukue hatua hii, kwanza yeye mwenyewe ni muhifadhi mzuri sana, kwa hiyo nakupongeza sana kwa kuwa muhifadhi mzuri na naamini utatumia taaluma yako vizuri. Lakini swala la pili ni kwamba mahoteli mengi yamekuwa kweli yanawapokea vijana wanaotoka katika vyuo mbalimbali kwa ajili ya kupata field, yani kupata uzoefu ili waweze kwenda kuajirika katika maeneo mbalimbali. Na hii ni hatua nzuri, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni ya kuencourage zaidi ili kusudi mahoteli mengi yapokee hao vijana wetu, wafundishwe namna ya kufanya kazi kwa vitendo ili wanapoajiriwa pale waweze kutumia taaluma zao vizuri na waweze kufanya kazi kutoa huduma ile ambayo inastahili. Lakini swala la pili kuhusu ajira. Kuhusu ajira ni kwamba tutaendelea kuhamasisha wawekezaji mbalimbali, hoteli mbalimbali ili ziweze kuwapokea vijana wetu ambao wamehitimu katika vyuo mbalimbali ili waweze kuajiriwa na waweze kutoa ile huduma nzuri, pamoja na yale majibu ambayo Mheshimiwa Waziri ameshayatoa. Basi jitihada hizi tunaamini kabisa kwamba zitasaidia sana katika kuboresha swala la ajira hapa nchini.